Jana pale na wale nani kwenye kombe la FA kule, ulimi umemtoka pale. Sasa anakwenda kukutana na kina Depu, mtoto mule anaenda kukoga, nitamgaragaza
Mbona unajikanyaga kanyaga?
Depu leo hajafunga lakini naye.
Depu. Ndio kama nimekwambia wakina Depu wanahitaji mechi. Huyo Depu pamoja na Okelo wanahitaji mechi ya tarehe 1 jamani. Kwani tarehe 1 mbali ndugu zangu? Tarehe 1 wala tosa mbali, sio mbali jamani. Na ndio maana tukaamua ule ndege tu tukamdundie kule Zanzibar. Tarehe 1 wala hata sio mbali. Sio tuongee nao sana wale. Na ndio maana mechi hii tunasema tulikuwa tunafanya warm up. Sasa mechi yenyewe mnamo tarehe 1. Niwaambie wana Yanga goma linaenda kupigwa. Wapitie sheria. Watoto Mudi hapa walileta katikati hapa toka lini mashindano ya nini ya dua yakafanyika Ramadhani, watu wakaenda kupitia kwenye sheria. Sheria ya mwaka 1938 bara 38 kifungo nyui ikawekwa pale kwamba mwenyeji wa mchezo ana haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja husika. Na kweli hata bodi ya ligi walivyoenda kupitia kipengele hicho kwenye kifungo nyui, wakaona kweli Yanga na haki zote za kuchagua uwanja kwenda kuchezea, na ndio tukawapeleka New Amani Zanzibar. Ule kule kunaitwa gereza la Guantanamo aka mahakama ya Hague. Sasa si tumekosa kuingia robo finali, mtoto wa Mudi kabweka katema mimate kule. Sasa tunamkwenda kumpeleka pale pale, maana pale ndio palipokuwa panaamua mimi niende mjini ama nisiende mjini. Sasa hatujaenda mjini. Sasa kuna mtu unakwenda kumuogesha pale pale, afu mimi naenda mjini. Mtoto wa Mudi atajuta. New Amani Zanzibar, kama ni uchawi uvuki bahari, kama alitaka ukinyemba wake kwa Mkapa pale, maana tangia mimi nimecheza wiki ya mwananchi kwa Mkapa pale mimi sijacheza. Mtoto wa Mudi nimecheza mechi zake za ligi ya mabingwa zote, amecheza na shoga yake mfunga madishi pale mechi moja ligi kuu kawambwa pale. Sasa kama ametega ukinyemba, tumeshashtukia hiyo. Ukisikia Yanga akabutua mboga mpaka na ugali wake, basi ndio hii hapa. Tumebutua ugali mpaka na mboga zake. Sasa
Kama imewakataa hivi
imetoka nani imemkata, imenikata.
Yanga
Kwani mtoto wa Mudi hujasikia anavyobweka sasa hivi? Ndio maana nimekwambia wakati natoka Kongo, unataka niongee mpaka Kihehe?
kwamba unataka kumlipiza kisasi,
Ehe, kwa sababu mimi mechi zangu za ligi ya mabingwa nimechezea New Amani Zanzibar, na wakasema Yanga pamoja na kukimbia New Amani Zanzibar hajaenda mjini. Sasa tarehe 1 waambie Yanga ndo ana robo finali. Sasa hiyo mechi hiyo tunakwenda kucheza kama robo finali. Sasa hiyo robo finali mwambie tukutane tarehe 1 pale pale ambao nilitaka niingie robo finali ikashindikanika. Watoto muda sasa natema mimate mjini. Kama mjamzito alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu amepata sasa mikelele mji mzima huu. Sasa tarehe 1 nina robo finali. Waambie tena mwatangazie kabisa, wape taarifa kwamba rais wa yake wote Tanzania anasema robo yake alikuwa anahitaji sio ile. Sasa ana robo finali tarehe 1, hiyo mechi tunakwenda. Alafu unajua watoto muda anajizima data. Juzu juzu alisema Mangungu aondoke, juzu juzu alisema Mudi aondoke. Sasa wameshajisaulisha. Sasa sisi ni madaktari wa kwenda kuwakumbusha majukumu yao na kwenda kumpa dawa izekiwa. Sasa nakwenda kumkumbusha baada ya kumkanda saba pale inarudi tena Mangungu aondoke, Mudi aondoke, Tiageni aondoke, yule na kwenda kumdondoshia yake Kihama yule nitampiga yule.
Watu nao wamejipanga vile vile kama unavyozungumza wewe.
Kwa wachezaji gani unaposema amejipanga kwa wachezaji gani? Vile wachezaji lao wamelichukua, wamelizoa Kongo, wameliokota kule, nimeliona kwenye mechi ya FA linazunguka tu uwanjani. Hata ile mechi ya ligi ya mabingwa waliocheza mechi ya mwisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo ndugu zangu habari, wamenunua ile mechi, wametuma pesa kwenye Mpesa ili mradi ashinde tulingane pointi, lakini mbona maji na mafuta shajitenga, yeye kwenye kundi lake kaishanga. Yupo mabonde kuinama hata nafasi ya tatu ya pili haijui. Yupo mabonde kuinama, kichwa cha mwendawazimu amejitwisha timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake.
wanakuambia na wewe umeoga mjini uende.
Mimi nipo nafasi ya ngapi? Mimi nimemaliza na chuma tatu, nipo nafasi ya tatu.
Wanawaita nane nane.
8-8. Sasa hiyo 8-8. Sasa tarehe ngapi? Tarehe 1 wataita moja moja. Waambie robo finali ya ligi ya mabingwa tumeikosa, ila tuna robo finali siku ya Jumapili. Kwani Jumapili mbali ndugu zanguni? Hao viumbe nimekwambia tarehe 1 maji ataitamma na kwenda kumnyoa mimi Zanzibar, nikirudi Dar es Salaam na pepea kama kumi. Nimekwambia hivi, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mangungu, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mudi, hiyo mechi nimekwambia kocha yule mwenye kitambi anaitwa Beka na jina jepesi kama Mgogo, tunaenda kumgudulia mbali. Hiyo mechi ya kwenda kufukuzisha benchi la ufundi la watoto wa Mudi, yani hasira tulizokuwa nazo wananchi, alala, yani hatari. Yani ukisikia mtoto wa Mudi kagonga mzinga mawe mzinga mnyuki mawe, ndio hii hapa. Tarehe 1 sio mbali, siku ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Niwaambie wanayanga tukutane New Amani Zanzibar, kule kunaitwa gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, tukutane pale. Kwani ngoja waandishi wa habari, ngoja kwanza. Kwani mimi wakati nakwenda Zanzibar, mimi nilikuwa nasemaje? Nilisema hivi, tunakwenda New Amani Zanzibar, tunatafuta pointi 3 na goli zetu 3. Tulichokuwa nasubiria matokeo ya rali, lakini wale mtu na shoga yake kule ndio amebebana.
Unasubiriaje matokeo?
Sasa Ngoja, zile tatu tulikuwa tunazihitaji tumechukua, tujachukua magoli matatu kwa tunataka.
Umeenda wapi?
Tumebeba, tujabeba. Tumebeba. Sema sasa mtu na shoga yake ndo amebebana.
Yeye mwenyewe waandishi wa habari, huyu asiwadanganye.
Sasa tarehe 1 ndo itakwenda kujulikana robo finali, kwani tulishindwa kuingia.
Asiwadanganye. Anatakiwa azungumze kwa fact.
Mtoto Mudi nakwenda kumuuliza ulichokuwa unabwekea baada ya kutokwenda mimi mjini kitu gani? Sasa anajifanya sasa hivi kafichama kwenye shabala kalanga. Tukutane New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo mahakama ya Hegi. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Pale pale ndo atalipuka vilio sasa. Oh, Mohamed aondoke, Mudi aondoke, Mangungu aondoke, Tiageni aondoke, sijui yule nani aondoke.
Kwanza tulia, usirukeruke.
Hiyo mechi nakwenda kumnyoa mapema tu.
Kuwa mtulivu tu, usirukeruke.
Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi? Tarehe 1 sio mbali.
Mtani usirukeruke wewe, usirukeruke.
Kwanza huyu sio mtani wangu.
Ngoja msikilize, msikilize.
Wewe sema kibonde wangu. Wewe sasa na mwembe wa uani.
Usirukeruke.
Yaani wewe
Wewe sema tu kwamba tarehe 1 hiyo kitakachokukuta wewe, maana yake wewe shangazi.
Shangazi.
Kitakachokukuta wewe shangazi kaja wewe.
Mimi tena.
Inna lillahi, inna lillahi mwaka wewe.
Wewe utakufa vibaya wewe. Nimekwambia utakufa vibaya wewe kijana, ogopa sana.
Wewe.
Naenda kukudondoshea tsunami mimi.
Mimi labda tu waandishi wa habari niwaambie ukweli. Huyu anapindisha maneno. Ukweli ameujua. Umeona wametoa leo vigoli viwili na timu ambayo inaokota makopo pale Kariakoo. Wale waokota makopo wale leo wamejikusanya kusanya, leo hawajaenda kuweka kwenye dampo kuchukua makopo kuyapeleka. Wamekuja kukutana nao. Lakini walitegemea watapata goli 4. Nikawaambia nyinyi uwezo wa kupata goli 4 hamna. Timu kubwa imecheza jana ambayo hamwezi kulingana na timu kubwa ambayo imeshinda magoli matatu. Timu kubwa ipate magoli matatu na nyinyi mpate magoli matatu.